Billahi rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka kuelezea kisa nilichosikia ambacho mimi kimeniathiri sana na kimenikumbusha nyuma miaka mingi ambayo wazazi wangu walikuwa hai nikiishi nayo. Niliyasikia nilitamani ningesikia wakati wapenzi wazazi wangu, Allah warehemu, wako hai, kwani labda ingenibadilisha vipi ningeliwatendea, lakini ni fursa ambayo haijirudii. Badala yake imebakia ni machungu na majuto na kudondosha machozi kwa yale mapungufu yangu kwao. Yale madogo yao niliyokuwa nikiyaona hayana thamani kwangu na bila kuchukulia muhimu, kumbe kwao yalikuwa na thamani kubwa na athari kubwa katika nafsi za wazazi wangu na kwa kila mzazi. Kwa vile mhadithiaji alitaka kisa chake hiki kimfikie kila mtu, iwe ukumbusho, nimechukua jukumu kukifasiri kisa hichi, nacho ni somo tosha na mawaidha kamili kwa mwenye kutaka mawaidha. Hakika ukumbusho unamfaa muumini. Anasema mhadithiaji, leo nitawahadithieni kisa ambacho sijawahi kuwazungumzia watu kabla, lakini kwa ajili ya faida yake kwa watu nimeamua bora niwahadithieni. Inawezekana mnaweza kupata faida katika maisha yenu. Anasema mhadithiaji, nilipokuwa nasoma darasa la 11, baba yangu alipata maradhi ya kensa. Baba yangu, Mungu amrehemu, alikuwa mcha Mungu, aliridhika na makadirio ya Allah kwake na alikuwa na subira. Siku moja baada ya sala magharibi katika mwezi wa Shaaban, kabla ya mwezi wa Ramadhani kwa siku 20, niliingia chumbani kwake. Wakati huo maradhi alikuwa yamemwathiri sana na kuharibu tumbo lake. Alikuwa kadhoofika na kakonda sana mpaka tumbo lake lilikuwa limeambatana na mgongo wake. Mama yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa amekaa karibu naye, na karibu yake kulikuwa na chakula amewekewa baba yangu, lakini chakula chenyewe kilikuwa cha hivyo hivyo kufuatana na hali yetu. Kwa hali yake ile ya maradhi, alikuwa hatamani kitu na wala hawezi kula. Nilipoingia nikamtazama baba yangu, halafu nikamtazama mama yangu, halafu nikakiangalia chakula kile alichowekewa. Nikauangalia mwili wake jinsi ulivyodhoofika kwa maradhi na ngozi yake imepiga umanjano. Katika macho yake alama za mauti zilikuwa zikionyesha. Wakati ule nikakumbuka mengi katika uhai wake. Miongoni mwa hayo nikakumbuka kuwa ikitokea kuna sherehe na akiletewa chakula na kuna nyama, basi huwa anaangalia nyama ya mwisho ya mkia ambayo baba yangu alikuwa akiipenda sana kuila. Nikaondoka nikiwa nimeathirika kwa hali ile ya baba yangu. Hali yangu ya kimaisha wakati ule ilikuwa dhaifu, similiki gari, nikatembea kwa miguu kutafuta hoteli ya Mandi ambayo ilikuwa kwa umbali wa masafa takriban kilomita 3. Nikatembea, nilipofika nikawakuta wahusika wa Kiyemen. Wakati huo ilikuwa kabla ya sala ya Isha kwa nusu saa hivi. Nikamwambia mhusika nataka kipande cha nyama. Thamani ya kipande cha nyama wakati huo ilikuwa fedha ya Kisaudia karibu 25, kwa fedha za Kitanzania karibu shilingi 24,000 hivi. Ninawaapia mimi nilikuwa similiki zaidi ya 1,000 ya Kitanzania tu. Nikaingia ndani kuchagua nyama. Mhusika akanionyesha nyama ilipokuwepo. Macho yangu yakaanguka katika nyama yenye mkia. Nikamwambia nataka hii pamoja na kile kipande cha mkia. Halafu nikamwambia kwa sasa sina pesa za kulipia, nitakuachia kadi yangu ya utambulisho kama dhamana, nikileta fedha utanirudishia. Kwa fadhila za Allah akakubali, akaichukua ile kadi, akanikatia ile nyama, akaitia ndani ya mfuko akanipa. Nikatoka pale nikatembea tena nikiwa nimeibeba nyama ile kwa ajili ya baba yangu. Nilipofika nyumbani nikaingia jikoni, nikaitia ndani ya sahani, nikampelekea baba yangu. Nikamkuta mama yangu bado amekaa karibu naye, nikamwekea ile sahani mbele yake. Baba yangu akaangalia ile sahani ya nyama na jicho lake kwanza lilitua kwenye mkia ule, akawa anaiangalia ile nyama, halafu ananiangalia, yakamtoka machozi. Nilihisi katika nafsi yangu machozi yake ya moto kwa ule umoto niliohisi katika moyo wangu. Halafu yale machozi yakamdondoka, akachukua kile kipande cha mkia cha nyama akaanza kukila. Alipokuwa anakula alikuwa akinitizama na mimi namtazama. Halafu nikamtizama mama yangu, nikamwona alikuwa amefurahi kumuona baba yangu anakula. Alipomaliza kula ule mkia akaniangalia akasema, nenda mwanangu, Allah akujalie nuru, yani akufungulie. Na pia kwa Mwenyezi Mungu, kuanzia dakika ile mpaka leo maisha yangu yalibadilika. Dua yake hii aliposema alikuwa akisema huku machozi yakimtoka.
Nilipoona hali yake ile ya kutoka machozi na kusikia dua ile, nikaathirika sana, nikajizuia kulia, lakini nikashindwa. Baadaye nikaanza kulia, nikaogopa baba yangu asinione, nikatoka. Nilipotoka baba yangu na mama yangu walibaki wakazungumza. Mama yangu baadaye alinieleza baada ya kufa baba yangu waliozungumza, na haya ni siri, siwezi kumweleza yeyote. Ushahidi kwa baba yangu Allah amrehemu aliniombea dua hii ni kiapo ninachokuapia, ni kiapo ambacho Allah ataniuliza kiapo hicho siku ya Kiyama. Kutoka siku hiyo mpaka leo maisha yangu yalibadilika, na ninahisi kuwa kwa dua hiyo ambayo ilijibiwa milango yote ya mbingu ilimefunguka kwangu. Hakuna mlango wote katika maisha yangu nimeukuta umefungwa, ila mlango mwingine utafunguka, na wala sijapata kupata ugumu aina yoyote ile isipokuwa Allah ataufanyia upesi. Nimeona taathira ya dua hiyo kutoka siku hiyo katika nafsi yangu, mali yangu, watoto wangu na kwa kila kitu changu. Ikiwa wewe bado una wazazi wako hai, chukua hima kushirikia, kwani hii ndio sababu kubwa ya mafanikio duniani na akhera na kufungukiwa kwa kila mlango wa kheri. Na pili, uangalie yale madogo madogo ambayo unayapenda, ambayo kwako unaweza kuyaona hayana thamani, lakini kwao yana thamani kubwa. Na pia uangalie lipo unalochukia, kwani hayana athiri sana wazazi. Haya madogo unayoona wewe kwao yana thamani kubwa. Haya madogo unayoona wewe kwao yana thamani kubwa. Natambua kuwa dua ya wazazi wakati mlango umefunguliwa kujibiwa dua ni sababu ya kupata utulivu na kila la kheri dunia na akhera. Allah amrehemu baba yangu na baba zenu, na amrehemu mama yangu na mama zenu. Wasia wangu kwenu kwa wale ambao wazazi wao wako hai, wasipoteze fursa hii. Ama kwa sisi tuliwapoteza, imebakia machungu na machozi. Asa Allah turehemu na tusamehe kwa kila mapungufu yetu kwao. Amin.